Samueli wa kwanza mlango wa 17. Nitasoma mistari 7 au nitafika mpaka mstari wa 40. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka mstari wa 40. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Mchana wa leo tumeuona uzuri na wema na ukamilifu wako. Ninakusihi uongee na useme nasi, maana wewe ni Baba. Tunakushukuru kukupenda na kukufurahia. Ongea nami, ongea na kanisa lako, hasa tunapojiandaa kwa ajili ya kusherehekea siku ya ajabu, siku ulipolimimina pendo kuu, siku ulipotukomboa kwa bei ya mauti yako. Bwana Mungu, wewe ni mkamilifu. Ongea nasi, sema nasi kupitia jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba. Sote tuseme amen. Neno la Mungu linasema hivi: na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye Sauli akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Bwana sifiwe. Hii ni habari ambayo tunaifahamu sana. Hata kabla ya kuihubiri tayari inawezekana unaweza kuwa umeshaenda ukijua nitasema nini, lakini Mungu hasemi kile unachokifikiria. Mungu anataka kusema jambo jipya na wewe. Tumeanzia katikati, hatujaianzia mwanzo. Tungeliweza tukasema hivi, kichwa cha habari, ushindi mmoja huleta ushindi mwingine. Ushindi mmoja huleta ushindi mwingine. Au unaweza ukasema Silaha za ushindi dhidi ya Goliath. Yote ni yote. Watumishi wa Mungu, ukiangalia habari hii kiuhalisia, wanatajwa watu au maeneo kama matatu. Kwanza vinatajwa vita vyenye aina ya upiganaji usio uliozoeleka. Jambo la pili, yanatajwa makabila hasimu. Haya makabila hasimu, yani makabila yenye mgogoro, mgogoro, mgogoro. Mpaka leo tunajua mpaka leo wanaendelea kupigana. Gaza ndio huko huko kwa hao Wafilisti, hao Wafilisti. Kwenye eneo hili tunalokwenda kuliangalia kwa wakati ule, ukiangalia vizuri, ulikuwa ni wakati ambapo ulikuwa ni wakati bora sana kwa wana wa Israeli. Lakini wao hawakujua kama wakati ule ulikuwa ni bora kwa ajili yao. Kwa nini tunasema ulikuwa bora? Ulikuwa ni wakati ambapo Mungu bado anaongea. Akiulizwa anajibu maswali. Kumbe kuna wakati Mungu huwa ananyamaza. Nikutie moyo wewe, Mungu anaposema na wewe, uwe tayari kumsikiliza. Kuna wakati tulijifunza, nafikiri tunapoanza mwezi huu au tunaumaliza, kulikuwa kuna ujumbe kuliamini au kuyaamini maneno anayokuambia Mungu. Tulisoma kutoka kitabu kile cha Kutoka, kuyaamini yale Mungu anayesema. Bwana anasema nao hawa watu kwamba nimeshatengeneza ratiba ya ushindi, ila ninyi jiandaeni kwa ushindi. Huyu Farao atawafuata, na wakati anawafuata huyu Farao, ni mimi nimeufanya moyo wake kuwa mgumu. Halafu kuna vitu vingi. Kwa hiyo kuyaamini maneno ya Mungu ni kwa muhimu. Sasa na kwa taifa la Israeli wakati huu ulikuwa ni wakati bora sana kwao, lakini hawakutambua kama ni wakati bora. Jambo la kwanza tunamuona mlango ule wa 17 unatuonyesha Goliati aliyesimama kama adui wa Israeli. Goliati aliyesimama kama adui wa Israeli. Mlango wa 17 ule mstari wa 4 tunaona unaelezea, unamweleza vizuri tu huyu Goliati. Mstari ule wa 4 unasemaje? Unasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubili 1. Hapa anatajwa sifa ya huyo mtu anaitwa Goliath. Tungelizitandazua habari zake, kila mtu angeligundua ni jitu. Mimi nimekutana na watu warefu, lakini sijakutana na watu waliojaa. Yaani watu warefu namkuta ni mrefu kabisa, ni mtu mrefu wa kutosha. Na nimeshawahi kuwa na mshirika mrefu. Yule mshirika mrefu, siku ikafika sasa, na mimi ndio nilikuwa nimetoka kubarikiwa kwa ajili ya shughuli ya kubatiza washirika. Sasa inatakiwa nimbatize. Akichuchumaa anakuwa sawa na mimi. Kwa hiyo siku za kwenda kumbatiza usiku ule haukuwa mzuri. Nikawa nawaza nitafanyaje yule mtu, jinsi ya kumbatiza. Na namshukuru Mungu yu hai mpaka leo. Yuko Sengerema. Baada ya kustaafu kwake yuko. Kwa hiyo nimekutana na watu warefu lakini hawajajaa. Sasa Goliati alikuwa ni mrefu halafu amejaa. Picha yake ni nini? Umbo la adui yako lisikutishe. Ana uzoefu wa kiwango gani usikutishe. Yeye ni Goliati tu, lazima aanguke. Lazima.
Kuanguka ni lazima. Sasa maandiko yanatuonyesha jambo la pili, wakati Goliati akiwa upande huo ana, mnaita CV, si ndio? Ana ubora wake, ana historia yake, ameshinda mapambano mangapi? Tunaona jambo hili ni la ajabu kwa sababu taifa la Israeli walipelekewa CV za Goliath. Ana urefu gani? Ndio maana ule mlango wa mstari wa 5 Waisraeli wanaanza kutaja hata kofia yake ina kilo ngapi. Hivi kweli, hebu pata tu picha, kwa sababu mko ninyi mnaopenda penda mipira. Hebu fikiria, sijui mnaita El nini ile, El Nasri sijui. Ilikuwa ni nini? El Masri. Mnaambiwa rekodi zake alizofanyaje? Amefunga ngapi? Na yeye ni wangapi kule Misri? Si ndio mnavyofanyaga? Msijifanye kama hamuelewagi wakati mimi ndio sielewi, kwa sababu hata mechi ilivyokuwa inachezwa mimi sikuwa nimejua kama wamecheza. Ila baadaye nikasikia kuna penalty. Yaani lengo la kuzungumza, fikiria Simba walipokwenda kule kwao, hawakwenda, walikwenda na CV za hiyo mnayosema hiyo. Lakini walisema na sisi tuna CV zetu, na sisi tuna ubora wetu. Walivyofungwa wakasema tuna uwezo wa kupindua meza, si ndio? Sipo hapa kukuchefua au kukutia moyo, lakini nachotaka nizungumze ndivyo ilivyokuwa kwa Goliath. Waisraeli wanaanza kuangalia nguvu ya Goliath. Wanaanza kujadili kofia lake. Wanaanza kujadili lile bulletproof linalokaa kifuani. Wanaanza kujadili upanga wake. Wanaanza kujadili kichwa cha mkuki. Kwa nini wana wa Israeli? Ukijisahau utamkumbuka adui. Ukijifanya duni wewe utampa heshima adui yako. Taifa la Israeli lilimpa heshima Goliati pamoja na Wafilisti. Halafu na njia iliyopangwa ya vita. Ile njia iliyopangwa ya vita haijazoeleka. Sio kila vita na sio kila jaribu lako linakuja kwa sura ya jaribu la mwaka jana. Na sio jaribu la mwaka jana litakuja kwa mwaka huu. Ni tofauti tofauti. Mimi niliokoka kwa muda mfupi lazima nijue nitapigana vita vingi vyenye mapigano ya aina mbalimbali. Lakini siri moja nitakayokuwa nayo, Bwana wa vita Jehova Nisi ni Mungu wangu. Taifa la Israeli limesahau. Kwa nini ninasema limesahau? Nasema jeshi la taifa la Israeli limesahau kwa sababu wao kama jeshi chini ya Mungu wana kanuni gani? Katika kitabu kile cha, nasema wamejisahau kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na mstari wa mlango wa 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema mtakapotoka kwenda kupigana na adui zenu na kuona adui zenu wana magari mengi kuliko ninyi, wana askari wengi kuliko ninyi, wana farasi wengi kuliko ninyi, ni warefu, wembamba au vyovyote vile kuliko, yani chochote kuliko. Biblia inasema msifanyaje? Msiogope. Ndio maana nasema wamesahau. Kusahau ni jambo baya. Kusahau, kusahau, kusahau. Kitu ambacho Mungu amekiweka kwa binadamu, kusahau ni zawadi. Lakini tusahau kitu gani? Na kutokusahau kwa wakati mwingine ni jambo la muhimu, kutokusahau. Goliati amefika, ametukana. Kwanza lile tusi la kwanza. Samani Sauli angelisema maneno yafuatayo: kwa urefu ulionao ninakuogopa, Kwa mkuki ulionao ninakuhofia. Kwa buti ulilovaa, oh, wewe ni veteran. Kwa vita tangu ulipokuwa mdogo, sasa hivi ni mrefu na ninakuogopa. Lakini umepoteza sifa kumtukana Mungu wangu. Mungu wangu huwa hatukanwi. Mungu wangu huwa hatukani. Nitukane mimi lakini sio Mungu. Wakutukane lakini si Mungu aliye ndani yako. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Nataka nikutangazie, Bwana hatakubali utukanwe. Bwana hatakubali atukane, na wewe usikubali. Usikubali kwa ajili ya yule jirani yako anayekutukania. Na wewe mnajitia vilokole lokole. Nini? Mbona hakuna lolote? Una deni, sawa, nina deni. Kuwa na deni hakumaanishi Mungu wangu ana deni. Ni mimi. Wewe nini na nini? Vitoto vyako vimekushinda, sawa. Watoto wangu wamenishinda, lakini Mungu hawajashindwa. Wako darasani hawa. Haya, angalia, unajifanya fanya kilokole lokole. Tumeshamuona una bi mdogo mume wako, tukupatie na message. Usikubali kupewa message za hawa vibaka. Message wamwambie, mforwardie Mungu wangu. Forward kwa Mungu wangu. Acha kusahau. Usisahau. Biblia inaniambia, inakuambia, inatuambia mchana wa leo. Wenzetu wamesahau kwamba unapokwenda kupigana, maadamu jambo la kwanza chunguza, unaye Mungu katika vita vile. Wewe ni mwakilishi wa Mungu. Kama ni mwakilishi wa Mungu, huwa yani kuna watu wengine wanapenda mataifa yao. Kama kuna watu wamepandikiziwa utaifa, ni pamoja na taifa la Marekani. Uwe Muhindi, lakini maadamu wewe ni Marekani, utakuta wanapenda kuienzi hata bendera yao. Wanaipenda, wanaienzi bendera yao, utaifa wao. Na mimi nikwambie, upende Mungu ni Mungu wako. Mungu wangu, Mungu wetu. Watumishi wa Mungu bahati mbaya hana tabia zifuatazo. Kama angelikuwa na tabia zifuatazo, ningelisema ole wetu siku atakapoanzisha tabia hii. Kwanza hazeeki. Mimi na wewe tunazeeka. Ndio maana ukinifuatilia kwenye kuhubiri hapo, unaweza unakuta namuita Sauli, kumbe natakiwa nimuite labda Daudi. Sasa wewe ndio utakayefanyaje? Utakayerekebisha. Kama utakuwepo kwa ajili ya kusema umekosea ngapi, basi unihukumu mpaka mwisho, mimi nazeeka. Ila Mungu wetu afanyaje? Hazeeki. Kama angelikuwa anazeeka, ningelimwambia mama atuondoe duniani kabla hajazeeka. Vinginevyo mama tutaumia. Kazeeka, shetani atatunyanyasaje? Amezeeka, majeshi ya pepo ya kitumwa yatatuangamizaje? Amezeeka, falme, mamlaka, wakuu wa gira za na mchakato mzima utakuwa na kisasi. Fikiria dunia isiyo na Mungu, kanisa lisilo na Mungu. Oh, hata wangepewa nusu saa tu. Tabia ya Mungu wetu hazeeki. Tabia ya Mungu wetu hasahau. Ukiona anasahau, ana kanuni. Ukitubu dhambi anasamehe na kusahau. Lakini mengine hasahau. Hasahau vita vyako, hasahau maombi yako. Ndio maana hata maombi niliyoyaomba siku mbili wakati nataka kuyaokoka, nikimuuliza Mungu ataniambia ninayakumbuka. Uliomba hiki na hiki ambacho kina matokeo chanya mpaka leo. Taifa lililosahau. Wana Mungu lakini wamesahau. Wana Mungu lakini sasa wako kwenye uwanja wa mapambano. Kwa taifa la Israeli, taifa kama la Israeli limesahau. Lakini tunakuja kwa Sauli, yeye sio kwamba amesahau. Sauli yeye hakuwa amesahau. Sauli alikuwa amefunikwa na hofu na woga. Hofu ilikuwa imempanda pande zote.
Sauli kutokana na huruka yake ya kawaida. Kumbuka kuna huruka zetu, tusimchanganye Roho Mtakatifu. Kuna mwingine ni mbabe tu, alafu anamsingizia. Sasa Roho Mtakatifu ameniambia nikupige wewe. Hiyo ni huruka zako wewe. Huruka za kudharau watu ni za kwako, sio za Roho Mtakatifu. Huruka za kujigamba ni za kwako. Kwa hiyo tusimsingizie Roho Mtakatifu. Kuna mwingine ananiambia, Bwana, mimi kuna vitu vingine Mungu ameniondolea, lakini Bwana amenibatikizia ukali. Ukali huu yani ni ukali wa ukoo wetu. Na huu ukali unanisaidia nikikutana na mtu ananibishabisha injili namweka. Sasa hiyo usimsaidie huruka. Huruka hizo ni za Petro. Huruka za Petro wakati wa jaribu. Anamuona mtu anamsogelea, huruka yake akauchomoa tu hapa. Hii kapiga upanga, kaambia Usichanganye huruka zako na karama. Usichanganye huruka zako na huduma. Unapohudumu hudumu huruka zako wakati mwingine ziombee. Mwambie leo nakwenda kusimama mbele za watu wako. Hawahitaji waione huruka yangu. Wanahitaji wakuone wewe. Hawahitaji waone vitu vilivyosalia kwangu, wanahitaji wavione kutoka kwako. Watumishi wa Mungu, tumeona hapa huyu mtumishi wa Mungu Sauli ana hulka za kupenda kujionyesha. Apende watu washangilie, pende watu waseme ndio, lakini wasiposema anaumia. Na ukimfuatilia hulka hiyo alikuwa nayo mpaka ikampeleka kukataliwa ufalme wake. Mungu akupe kuishughulikia hulka yako kabla haijakusumbua. Hulka usipoidhibiti ni sawasawa na chawa. Bahati mbaya tukisema chawa, wengi leo hata hawajui chawa ni nini. Lakini chawa kiuhalisia kwa sisi wa zamani zetu, ilikuwa chawa wanapenda kujitokeza saa 4. Saa 4 wakati wa mapumziko, kama ni shuleni. Saa 4 mnapita pita pale. Asubuhi ukikaguliwa hakuna mwenye chawa. Lakini saa 5:30, saa 4, halafu chawa wanapenda kujitokeza penye watu. Unakuta hilo limetokezea hapa. Halafu namuona mtu anakuja na kidole hivi, unaanza. Sasa bahati mbaya likishatokezea na umeshaona huwezi kulipukusia hivi. Na chawa kwa miaka yetu haikuwa ni uchafu tu. Ni uchafu tu. Kwa hiyo sasa ni vizuri huruka zako kama chawa. Sasa huruka yako usimsingizie Roho Mtakatifu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu nishughulikie. Unapoomba kwa kuugua kusikuweza kutamkwa, ombea na huruka yangu. Ongea na mapungufu yangu. Sasa tunamuona huyu kama tunamuona Sauli, yeye kilichomchanganya pale ni kwa sababu watu watasemaje. Tulikuwa na Samueli ambaye ndio nimechukua nafasi badala yake. Ameongoza ushindi, hajawahi kushindwa, isipokuwa ni wakati tu ule ambapo Samueli alipokuwa ametawala, lilipochukuliwa na kutekwa nyara sanduku. Ni hapo tu, lakini hapo katikati hatujaona. Watumishi wa Mungu, tunaona wakati taifa limesahau, mfalme ameogopa. Nataka nikwambie kama baba mwenye nyumba, wakati wameogopa wengine wote, wewe baki ukiwa imara. Kwa sababu Mungu amekupa neno, wewe ni kichwa, sio shingo. Leo akina baba wengi tumekuwa shingo, lakini sio hapa. Kwa nini nasema shingo? Shingo yaani wakati wote wameogopa, hatakiwi uogope wewe. Mungu alichokifanya kwa ajili ya wewe baba, kwanza kuna ni muoga aliye kwenye mwili wenye nguvu. Alikupa kuna kidude fulani kiko hapa ambayo sauti inaweza ikatengeneza kama mota.
Ukazungumza sauti, hata baba mwenye nyumba aliyekuja kudai deni ukakuta naye anasema samahani mzee, kumbe ni wewe. Yaani wewe una sifa hizo. Ninakusihi usiogope. Maana yangu siseme usitumie kutokuogopa vibaya. Mimi wasiogopagi. Huwa uogopagi vitu gani? Sio unanisumbua afu unaniambia mimi siogopi. Utakuwa unitendei haki. Wewe umekuja umemwagia, nimevaa hapa alafu umenimwagia matope, alafu naambia sasa sema mimi wasiogopagi hata kama nimekumwagia wewe utajuaga mwenyewe. Hapo unitendei haki. Yaani huogopi kuwachafua watu? Ogopa. Kuna vitu vinavyotakiwa uogope na kuna vitu vinavyotakiwa usiogope. Sasa tunamuona Sauli amejaa hofu. Kwa nini ninasema amejaa hofu? Ninasema amejaa hofu kwa sababu ule mstari nafikiri ni wa 11. Mstari wa 11 unasema hivi. Mstari wa 11 unasema hivi, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Mfalme kaogopa sana. Taifa la Israeli limesahau Mungu wao anavyofanya. Baada ya kuwa kuna mambo haya yamejitokeza, ndipo tunakwenda mstari wa 36. Mstari wa 36 kwa makusudi kabisa. Biblia inasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Watatukana wote, lakini Mungu hawezi kutukana. Tangu nilipookoka niko mbali na kuaibika. Tangu ulipookoka uko mbali na kuaibika. Mama mchungaji, tangu ulipookoka uko mbali na nini? Na kuaibika. Mwaizabila, tangu ulipookoka uko mbali na nini? Sasa unasema ni hawa si wazee. Na wewe hapo tangu ulipookoka uko mbali na kuaibika. Uko mbali, mbali, mbali mashariki na nini? Na magharibi. Watumishi wa Mungu. Sasa mstari ule wa 36 unamtaja, kumbe Daudi alikuwa na kitu ambacho kanisa la leo asubuhi ya leo Mungu anataka kukukumbusha. Ushindi mmoja unaleta ushindi mwingine. Na kushindwa kwa aina moja kunaweza kukaleta kushindwa tena. Ijapokuwa mimi nina rekodi ya watu waliokuwa wameshindwa, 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 baadaye wakawa washindi. Walishindwa kwa nguvu zao, wakashindwa kwa nguvu zao, lakini walivyompata Yesu sasa si washindwa tena, bali ni washindi. Acha kuorodhesha mambo ya kushindwa. Mambo ya kushindwa kuna wakati yanafikia full stop kushindwa, na kuanzia hapa ni mimi. Watumishi wa Mungu, tunaona neno hili kushinda. Biblia inamuonyesha, wala sina muda mwingi wa kurudia habari ya kushinda kwa Daudi. Lakini Daudi tunamuona alimuua simba, akamuua dubu. Kumbe kumuua simba ndiko kuliko mpelekea kumuua dubu. Kumuua dubu ndiko kuliko kupelekea kumuua Sauli. Samani, Goliati. Kumuua Goliati ndiko kuliko mpelekea kuwindana na Sauli na kunusulika kuuawa na mkono wa mfalme kwa mara 21. Mungu akutengenezee mwanzo wa kushinda, ni mwanzo wa kushinda kwingine. Jaribu likimalizika hili, litakuja jaribu lingine. Likimalizika litakuja lingine. Likimalizika litakuja lingine. Likimalizika, pata jaribu moja kushinda kwa kumoja kusababisha kushinda kwingine.
Mlango wa 25 Mwanzo unakutana na habari ya mtu anaitwa Rebeka. Amekuwa na jaribu la kutokupata mtoto, sasa ni miaka 20. Wamemuomba Mungu, baadaye ghafla Rebeka anajihisi ana ujauzito ndani. Ule ujauzito ulikuja na jaribu, wale wanagombania hatima. Yaani vitoto vikiwa ndani ya tumbo vinagombania ukubwa. I say, yani mama usipendi kitu, yani usiombe. Angalia watoto wako wenyewe wanagombania, tukimpatia hii kubwa, hii kubwa, hii. Lakini sasa watoto wako tangu tumboni ndipo tunapogundua ya kwamba kumbe Mungu ana akili kuliko akili za wataalamu wetu. Wataalamu wetu wanaohusiana na watoto bado hawajagundua ni lini mtoto anakuwa na akili mle tumboni. Kuna vitu gani vinafanyika na mtoto kule tumboni. Sisi tunafikiri wale ni mamuma tu. Kuna vitu vinaendelea kule tumboni. Wakagombana. Walipogombana wanaenda kwa kliniki. Wanakwambia, hicho unachosema hatujawahi kukiona. Hiki unachosema hawajawahi kukiona. Bado ninazungumza watumishi wa Mungu, tusidharau vipimo. Nenda kapime. Vile vipimo ukivifuatilia, mwanzilishi wa vipimo ni Mungu. Kama ni hizi CT scan, kuna nini, we kaangalie. Kaangalie wewe kaa vizuri, tulia. Ni Mungu anahamisha vilivyoko ndani yake, kidogo anavipeleka kwa wanadamu. Fikiria miaka karibu 2000 iliyopita, wakati wanadamu hawajagundua TV, wakati wanadamu hawajagundua sijui hizi, sijui mnaita YouTube sijui na nini, hawajagundua. Lakini tunamuona Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa kisiwa cha Patmo peke yake, kaunganishiwa li TV kubwa kule kule kisimani. Tena ile TV linaona ya leo yajayo mpaka shetani ayefungwa miaka 1000. Ni Mungu, nataka nikwambie Mungu ana upeo, upeo tena haitu upeo. Upeo ni wanadamu. Yeye unapoishia upeo, kama kuna kipimo kinatakiwa atajwe yeye. Kwa hiyo nataka nikueleze, kupima, kufanya check up ya afya yako ni jambo la muhimu. Nenda kafanye check up. Tunaishi katika dunia yenye mambo mengi, yenye mazalishi mengi, ambayo ukifanya wakati mwingine mapema wanaweza wakakwambia kwamba ungechelewa. Kwa hiyo vipimo sio kitu cha kukikataa. Kipimo kinapomalizika, kipimo ndipo inapoanzia imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Kipimo kimesema. Watumishi wa Mungu, tunapoangalia kwenye eneo hili la ushindi huleta ushindi mwingine. Unapoishia wewe ndipo anapoanzia Mungu. Tunamuona huyu ameshinda, aliposhinda, na sasa tunamuona huyu mama yetu sasa ameona nini? Kliniki wamemwambia utakufa mama. Sijajua wale watoto walikuwaje, lakini wewe mama unawafahamu kila mtoto anayezaliwa. Huwa mnatutunzia siri sana sisi. Lakini kuna wakati mwingine mwe mnatuambia tunapokuwa wakubwa tujigundue. Tabia zinapokuja za sisi wenyewe kuwaletea kwa watoto wako. Kwa mfano alikuta kimoja kimlizi kweli. Usiku mnapokezana na baba, mama, dada mdogo na wewe. Yaani mtoto ni mnapokezana. Sasa linakuja kuwa baba au linakuja kuwa mama hilo. Nalo linampata mtoto. Si kitoto kimeiga kwa nani? Yaani alafu bahati mbaya huwa mnapenda kushambulia ukoo sio wa kwako. Huu unafikiri ukoo wa kina Matu. Na Matu anasema huu ni ukoo wa kwenu mama. Si ndio mnaofanya hivi? Lakini mwambie kabibi sasa kamesha, hebu tuambie ukweli juu ya kulia. Thomas, baba yake. Kwa hiyo unajikuta kwamba kumbe wewe ndio unayetengeneza, tena wewe ndio utakiwa upewe ukeshe naye mpaka saa 12, halafu umpatie yule ambaye amerithi tu kwa sababu umekuwa mume na mke tu. Mwambie basi sasa ndio hivyo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo sasa tunamuona huyu mama Alipoona kwamba madaktari wamemweleza hivyo, Biblia inasema akamwambia mume wake. Alivyomwambia mume wake, yule mume wake alichomwambia mume wake akamwambia, twende kwa Mungu, tulimwomba Mungu ujauzito, hebu tumwambie Mungu jinsi ya kuimudu hii baraka. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, ushindi mmoja huleta ushindi mwingine. Sasa Daudi ni mfano wa mimi na wewe. Mwaka huu usipende kutumia sana shuhuda za watu, anzia za kwako. Wainjilisti kama mpo, sisi hapa hatuna wengi wainjilisti. Mwinjilisti, penda kutumia yale Mungu ambaye amefanyaje? Ameyafanya. Halafu mengine tumia, mwambie kuna mhubiri mwingine alifanya hiki, Bwana akafanyaje? Akafanya. Tumia kile Mungu asema, simba, dubu, dubu, Goliath, Goliath. Sasa nani? Sauli. Watumishi wa Mungu, Mungu akutengenezee kitu cha namna hiyo. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuangalie hapa, kama tungelikuwa tunajaribu kuangalia kwa nini Daudi, mimi leo nilikuwa nikitafakari alfajiri ya leo, nilikuwa natafakari mawe matano laini. Mawe matano laini. Mawe matano laini. Biblia inazungumza. Kwa nini yanatajwa? Alichukua mawe matano laini. Haitaji alichukua mawe magumu yenye ncha kali. Si vyote ni vyote. Kwa nini ataje mawe laini? Kwa wale ambao tumekuwa miaka ya zamani, kwenye ambao tumekulia huko vijijini, kunapopita kwenye mto wowote, hasa mito yenye maji ya mito ya msimu inayofanya kazi nyakati za masika tu, ukipita kwenye ile mito utakutana na mawe laini. Yale mawe laini ni mawe ambayo ni mawe laini, yani maana yangu sio magumu. Halafu jambo la kwanza, jambo la pili unakuta yametengeneza kama duara hivi. Hayo inaitwa mawe laini. Halafu yako mawe yale ambayo unaweza kuyatumia hata kuweka kwenye mgobole au kwenye bunduki, ni magumu. Lakini kwa nini Daudi anaambiwa nenda kachukue mawe laini? Halafu anaambiwa usiende kuchukua mawe yenye ncha kali. Daudi pale anatufundisha siri ya kuzitegemea nguvu za Mungu badala ya kuzitegemea nguvu zetu. Fikiria kama angelikuwa amechukua mawe yale mawe magumu yenye ncha kali, leo wangekuwa watu wanafanya tafiti. Jamani, ukitaka kupigana na Goliath, kwanza nenda kachukue mawe yaliyochongoka. Ukichukua mawe yaliyochongoka yana kazi, hata kombeo yanaweza yale. Lakini maandiko yanatuambia mawe laini. Nataka nikwambie mawe laini, silaha zetu zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Mawe magumu sio silaha ya kumpiga adui yako. Bunduki sio silaha ya kumpiga adui yako. Maana pale hawa ndugu tunaowaita Israeli wana kila orodha ya silaha za nyakati zile. Kila nyakati zina silaha za kisasa. Hata wakati wa mikuki kulikuwa na mikuki ya kisasa. Hata kama wakati wa mishale kulikuwa kuna mishale ya kisasa. Hata na wakati ule walikuwa na vya kisasa, lakini tunamuona Mungu anachokifanya. Biblia inasemaje? Akachukua mawe laini na akachukua kombeo. Kwanza tunamuona Sauli ni mkweli kuliko watu wengine. Anasema kijana wangu Daudi yule huwezi kupigana naye. Kwanza ni mzoefu tangu ujana wake. Je, hiyo si kiuhalisia ni kweli sio kweli? Ni kweli. Lakini Sauli alichokuwa amekikosea ni kwamba ukweli wa kibinadamu unapoishia ndipo ukweli wa kimungu unapoanzia. Biblia inasema mimi ndimi kweli na uzima. Kweli za wanadamu nyingi hazina uzima. Na mara nyingi unapotaka kuipeleka kweli, iruhusu kweli iwe ina uzima. Ni kweli unamwambia amefiwa, lakini utamwambiaje habari za kufiwa? Bwana, najua wewe umeokoka, mama yako amekufa. Ni ukweli, lakini hauna uzima. Unaangalia jinsi gani ya kuufikisha ukweli wenye uzima. Watumishi wa Mungu, Daudi ameyachukua mawe laini. Mawe laini tunaweza kusema yanapatikana mahali kwenye yameoshwa, yametengenezwa, yako hapo. Mchana huu wa leo katika kitabu cha Wakorinto, nafikiri wa kwanza au wa pili, anasema ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi gani ya mwili, hatufanyi vita vyetu kwa namna ya, lakini silaha zetu zina uwezo katika hata kuangusha haya. Kwa hiyo mazoea yetu ndio yaliyosababisha Sauli na Israeli wasahau Mungu, halafu Sauli aogope. Kumbe vitu vya namna hiyo, unapokuwa umesahau na unapokuwa umefikia mahali umeogopa, hata mtazamo unabadilika. Lakini hebu tuangalie, ushindi mmoja husababisha ushindi mwingine. Tunakwenda kumalizia ujumbe wa leo, unasema nini kilichokuwa siri ya ushindi wa Daudi? Mstari ule wa 45 tunakwenda kumalizia. Maandiko yanasemaje? Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Alafu siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga, nitakuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Watumishi wa Mungu, siri ya Daudi ya ushindi ilikuwa katika jina la Bwana. Kwenye kitabu cha Injili ya Marko mlango wa 16 anasema, kwa jina langu mtatoa, kwa jina langu mtatoa, kwa jina langu mtatoa, jina la Yesu. Halafu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni mlango wa 2, unasema kila atakayelitia jina la Bwana, jina la Yesu. Kama kuna zawadi, zawadi, zawadi ambayo mimi nimepewa ni jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Daudi anasema wewe una mkuki ambayo Sauli anaogopa. Wewe una kila kitu ambacho wote wamekiogopa, lakini mimi nakuhakikishia Sauli na wana wa Israeli walikuwa wamesahau tu kwamba wana silaha ambayo inasubiri kutumika wakati wa dharura, silaha isiyoshindwa. Mimi nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi uliowatukana. Halafu wakati anaendelea, wakati wa vita Roho Mtakatifu ni wa faraja. Wakati wa vita Roho Mtakatifu wakati mwingine Atakuletea neno la unabii, atakuletea neno la ushindi. Bahati mbaya sijajua, labda hatujakufundisha au hatujakuelekeza. Wakati wa vita msikilize Roho Mtakatifu anachora ramani gani ya ushindi na wewe. Wakati wanaleta haya, wanaleta haya, wanaleta haya, wanaleta ugomvi mwingi. Muona kama ukiambiwa, ukishauriwa, nyamaza kimya. Wakati mwingine ni silaha ya kunyamaza kimya. Tunamuona Daudi, yeye anasema hivi, leo na sasa Bwana atakuua wewe. Daudi anajua mawe laini hayawezi kumuua Goliati. Daudi angelianza kujihukumu, ujinga wangu, angalia nimechukua mawe laini badala ya kuchukua mawe yenye ncha. Lakini Daudi anasema kwa sababu ushindi hauko kwenye kombeo wala kwenye mawe, Bwana atakuua wewe, njia mimi sijui. Daudi ana uzoefu wa Mungu alichokifanya. Mtumishi wa Mungu, leo Bwana anakwenda kuwapiga adui zako. Bwana anakwenda kukushindia. Bwana anakwenda, haijalishi kundi ni kubwa kiwango gani, haijalishi adui amepiga wangapi, haijalishi adui amevuruga wangapi, haijalishi. Kuna baadhi ya wengine wanasema nitavuruga, wewe ni mimi nimeshavuruga ya hiki na hiki, nimeshavuruga, sembuse na wewe. Mwingine anaweza akafikia na kujidai, akaambia tutakiona na hicho kimimba chako. Wapo watu wana ushetani uliopitiliza, wanazungumza tutakuona na nini? Samahani, haya ni maneno sio mazuri, tuko wengi, lakini kuna watu wanaambiwa tutakiona hicho kimimba chako, utazaa nyani, utazaa nini? Sasa na wewe usitetemeshwe na yule. Muone yule yuko chini ya ufalme wa giza, mwambie ni kweli. Kama ni kweli, mwambie ni kweli, ni mjamzito. Lakini hayo maneno hayatatimia kwa sababu Mungu wangu nani? Mungu wangu ninayemtumikia, wakati mwingine atakupa neno la kusema. Usiogope maneno ya adui zako. Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tunataja jina nani? La Bwana. Wakati tunalitaja jina la Bwana, wao watakuwa wanatukejeli, lakini lazima anayetaja jina la Bwana, maadui lazima wafikie wanyenyekee. Sasa kitu cha ajabu, Goliati amemtokea Daudi. Wewe unanifikiri mimi ni mbwa? Mungu kwa nini anataka kulitumia jina lake? Kwa nini anataka kuyatumia mawe laini? Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi utakutana na mtu anaitwa Gideoni. Gideoni anakutana na majeshi ya mataifa sijui mangapi, ni mengi. Sasa yeye ana jeshi la watu 32,000, wakilio kinyume chake wana malaki kadhaa, nafikiri 175,000. Biblia inaeleza kabla ya vita Bwana anajua kuna nguvu ndani ya silaha zake, na silaha zile mara nyingi hazitazamiki kwa macho. Anasema punguza watu hawa, ni wengi, msije mkajivuna, msije mkajivuna. Mara nyingi Mungu wetu anataka ushindi kwa silaha dhaifu zilizotumiwa na Mungu aliye mkuu. Mungu mkuu, silaha dhaifu zisababishe ushindi kwako. Tusimame. Mawe yenye ncha ni mdomo. Unapokuwa kwenye majaribu, jitahidi kufunga mdomo. Huo mdomo ni mshale mbaya sana. Sasa acha kutumia, kama ni kazini, kama ni popote pale, acha kutumia mawe yenye ncha. Miaka mingi iliyopita kina mama tulikuwa tunavaliana kanga. Ukimvalia kanga basi wanakuvalia kanga, unavalia kanga, unavalia kanga, unavalia kanga, unavalia kanga. Muhindi anapata hela yako, wewe zinachakaa, unarudi tena.
Usimvalie mtu kanga. Mwambie Mungu, tazama mambo haya. Mchana wa leo adui Goliati lazima aanguke. Ninyi wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi, lazima Goliati aanguke. Yaani ni lazima, narudia tena, ni nini? Ni lazima. Miaka kama hii inayoelekea uchaguzi na majungu mengi, lakini lazima Goliati aanguke. Mungu akutane na wewe mchana wa leo. Mungu akufanyie kitu mchana wa